Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Ni wimbo mzuri sana.
Don't say that.
Hiyo Kasongo tuendelee naye.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Mambo sio mzuri.
Usikuwe na wasiwasi.
Raila akisimama president 2027, sio amesimama apate. Amesimama kukuwa namba 2.
Mtu asikwambie kwamba eti Raila akiingia kwa serikali mambo itabadilika, ndio itakuwa hata mbaya zaidi.
Yaani kuna Gen Z aliamka tu na akaamua kuita Rais Kasongo.
That is the truth.
Gachagua, hata sijakuuliza mbona uko na kiherehere hivyo?
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
What?
Tusonge na Kasongo.
What did you say?
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Naona tangia ukuwe free ni kama umekuwa msanii, cause hii ni wimbo gani umetunga sasa?
Ni wimbo mzuri sana.
Willy, kuwa serious walai.
Hiyo Kasongo tuendelee naye.
Usituambie ati hata wewe unaipenda kutuliko. So unaonelea aje tupe Wamunyoro nafasi alete chorus ya pili?
Eh.
Na venye nilisikia ati nowadays wali change from Kasongo to Kaongo. Ati umewachocha sana.
Hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais. It will not happen.
In fact, in some places ishafika, ama hukuona Wamunyoro akitumia ile siku kwa mkutano?
Nimepatia notice.
Wamunyoro ni hardcore, hawezi sikia warning, kwani umesahau yeye ni mtoto wa Maumau?
Nimemwambia mambo ya vitisho awache.
Huyu jamaa agombani, ni strategic means ya kukuweka pressure ndio utense.
Ilifanyika maneno hii lini?
Si kitambo sana, ni some 2 days ago akiwa kwa mkutano na marafiki zake wa kisiasa. Hukusikia?
Sijasikia.
Haya, ebu kuwa updated bana. Unajua kuna rumors ati ni kama hiyo chama yake iko na members wengi sana.
Mambo bado hawa watu wamenyemelea watoto wa wenyewe.
Hapo unataka kuanza uongo cause mimi naelewa hii maneno na kuna venye Mambo mingi tu.
Wewe unafikiria nini?
Kwanza nikikumbuka venye waliniangaisha juzi ati ni join hiyo timu yao, walai mi na tense.
Wakijaribu kukusumbua unanitafuta.
Alafu Uncle Sam, mimi sijapenda venye mna assume Wamunyoro walai. Huyu jamaa sio mnyonge venye mnafikiria.
Ati ako na siasa ya ushago.
Imagine hivyo ndio Kenya Kwanza wanasema ati wanajiamini.
Mtashangaa.
Sasa ni nini inaweza tushangaza hapo na vile hana chama hata kufika saa hii?
Huyu ndio dawa ya Ruto.
What?
Huyu ndio dawa ya Ruto.
Okanga, tafadhali kuanga serious sometimes, kwani siku hizi research imekutupa aje?
Mambo sio mzuri.
Aje tena na vile hata tumeona baba akiwa meeting na serikali, hata tumejiuliza kwani wana discuss nini huko?
Jamaa wameniuliza mimi kama mimi ni nataka kusimama mwaka wa 2027.
Yaani baba umekaa tu nao 2 weeks na ushakuwa muongo hivyo? Itakuwaje unasema hivyo na vile sisi tushaona hata watu wako wakisema mtasupport Willy 2027?
Sijasema. Sijasema. Sijasema.
Wewe hujasema ndio, lakini grupu yako ishaongelea hiyo maneno. So sisi tunajua washakusikia ukisema.
Niko na mdomo, mimi nitaongea.
Huyu baba ni kama ashaharibika. Yaani anatudanganya tu tukiona na anakauka kabisa.
Kuna mahali ulitukosea.
Sasa ndio sababu baba ananipima tu hadharani hivyo.
Ulitukosea na mzee.
Sijawahi. Mbona mimi sikumbuki? Labda mnikumbushe nijue.
Na unajua ni mahali gani hapo ulituangusha?
Mimi hata sijui na sikumbuki cause mambo yenyu nilikataa kitambo sana.
Na tulikuwa tumekupangia bahati yako.
Kwani mlikuwa mmepanga kunificha ama kulikuwa na zawadi ya kuwakosoa?
Pengine hata tukuchape kiboko.
What type of nonsense be this?
Kwa sababu kuna mahali umetuangusha.
Ama makosa yangu ni kusema ati baba hawezi kuwa kwa ballot?
Yes.
Yeye mwenyewe amekataa. Hebu tusikie kutoka kwa Omosh, labda amesikia fununu.
Raila akisimama president 2027, sio amesimama apate. Amesimama kukuwa namba 2.
Na sasa kama hataki upresident, mbona anajiunga na Willy? Si angewacha tulimelime huyu jamaa kidogo?
Tulijua Raila ndiye anaweza okoa nchi hii.
Kuokoa gani we unasema? Ama kuendea nusu mkate round 2?
Yeah, na wewe ukitokea nyuma ujue.
Na vile mimi nilikuwa nafikiria ati huyu baba ni mtu wa Western ati atatuokoa for the first time.
Sio Mbaluya, ni mtu wa Uganda.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Haki ya Mungu Papa Atwoli, mimi sioni kazi yake huku hata.
Tutarudisha yeye huku.
Itakuwaje hivi na vile Wakenya wanaona baba akiwa preso at least mambo itachange?
Mambo haitabadilika.
Bana, usilete siasa hapa.
Hata ukifuatilia political experts wanasema baba ako capable kuleta change.
Mtu asikwambie kwamba eti Raila akiingia kwa serikali mambo itabadilika, ndio itakuwa hata mbaya zaidi.
What do you mean? Na venye tulihisi ati baba akiingia kwa serikali atacheck Willy hadi afanye kazi vile inafaa.
Ukienda kwa serikali unaenda kuimplement SHA na SHIF, utaweka yako huko.
So, whoa.
Kwani hawa jamaa huwa wanatuchukuaje as if sisi hatufikirii?
Tunabebwa vibaya kwa sababu nyinyi mmekubali kubebwa vibaya.
Sio sisi wananchi, ni nyinyi viongozi ambao hata mmeshindwa ku make your own decisions huko bunge.
Lakini wakati tumekataa watatufanya nini?
Utakufa. What? Utakufa.
Hakuna, hamna uwezo cause mnaogopa mkifanya hivyo mtaonekana ati mnapinga government.
Kuna kitu watafanya?
Na sasa simsaidie at least wapate solutions kwa hizi shida tuko nazo kuliko waendelee kuingiza nchi kwa shida zaidi.
Ukiona adui yako anaingia kwa shimo usimwambie wacha aende kwa shimo.
What are you saying?
Usimwambie wacha aende kwa shimo.
Hehe, then mambo ikuwe worse cause unaelewa ukiongeza shida kwa hii maneno, walai mi nakuambia shida zitakuwa mingi.
Akiingia huko basi tunajipanga ama namna gani?
Nimekupata sasa. Wacha wajiweke kwa shida then sisi tutumie hiyo opportunity kuwalima kisiasa. Ama Willy bado utasema ati hatuna mpango? Vipi guys, na hope mko fiti. Is another fine day kama kawaida, as we promised we are back. Na hope siku yenyu imesonga fiti. Thanks for always checking on me. Mi ndio huyu, this is Dawoh KE. Welcome back. Leo tumebring another episode as you requested, ndio hii imedrop kama kawaida, sivyo? So thank you for always coming back, for those who are commenting, for those who are bringing their request, for those who are subscribing, liking, commenting, sharing, even inviting your friends. We appreciate your presence, we salute you, we say thank you for your support. Kama kawaida, for our newcomers, tunawa welcome, feel at home. Then unafaa kuturn on the notification bell, na kama huja subscribe, kang subscribe kwanza, like, comment, then tusonge, ama vipi? Tomorrow, the same time, the same place, the same people, we will be back with something new according to your request. Kama kawaida, tunasonga kulingana na request zenyu, au vipi? Thank you very much. Kesho is another brand new day, tunashughulikia video moja na kesho itakuwa ya politics, cause mume request tulete video ya politics after baba ametoka AU, so mme request tuwatengenezee moja na itakuja very soon na ni kesho, ama namna gani? So kama kawaida guys, I wish you all the best na appreciate your time. Before ni sign out, ningekukumbusha make sure umeturn on the notification bell ndio usikose our future uploads. Thank you very much. Let's see each other tomorrow in our brand new video. So now I wish you a good day. Goodbye.